Papa, ule milango, ule milako, ule bandu bo, omwana omuterwa. Ndio. Zawadi ndio hii hapa imefika. Yes, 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 yes. Papa Shimanyula. Omwana omuterwa ngoyu ano. Zawadi yo papa. Yes, ndio. Wamesikia, wamekubali. Ndio. Papa, ingokho, makhonoko, omwana omuterwa. Haya. Ndio. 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 Haya, ya, ya. Ndio. Yes. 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 Nguno, mresha makhonoko. Pokea. Chukua. Yes.
Niwaambie kitu kingine. Wacha niwaambie. Bashir. Unanisikiza?
Wewe umeniharibia familia yangu wewe sana kwanza.
Hata sijaanza.
Sikiza, Bashir, mtu usikiza.
Wacha nikwambie ukweli, sijaanza, ndio nimeanza.
Sina kwambia ni huyu ninja man. Si
Sawa.
Wacha tumsikie na yepi.
unamsikia sasa.
Sawa, sikia hivi.
Manake hata ndiye amekufanya hata ukae tu mtu saa hii.
Sikia hivi. Siku iende siku rudi.
Sema nini?
Siku iende siku rudi. Ile siku utaguza Grace. Ama uende kwa mganga wako uongee mambo ya Grace ama nini? Hiyo ndio utamaliza, ingekuwa mwisho wako. Eh? Itakufanya kitu, acha hii sasa ati wazimu, itakufanya kitu utawahi sahau maishani mwako.
Sasa unanitishia. Unanitishia sasa.
Na wewe juu unamsikiza, ni bwanako, unamsikiza na unampenda.
Naam.
Juu unajua tu atakutuazisha saa hii.
Pia umeanza kusikia, umeanza kuwasikia.
Ataanza kupea maneno muende kwa mganga. Endeni kwa mganga. Akukumbe tu akupeleke kwa mganga. Hiyo ndio akili yake iko. Akili yake inakuwa kwa mganga.
Yaani shida ya ladies inakuanga nini? Tena ushaenda pande ya wale.
Umpeleke kwa mganga, uende.
We kama singemuita hapa, ungesaidika.
What
Mimi ndio nitajua venye nitafanya na mimi nitajua na nitawapata.
Unataka pia tuachue punishment ingine kama hiyo tumekuwa nayo
Ajaribu.
Sasa wewe umeanza kuwasikiza hao lini wewe?
hapo. Unajua wewe umenigharimu nini huo wakati?
Unawasikizaje?
Hizo siku tatu unafikiri umenigharimu nini?
Ah. Tulikubaliana tutakuwa pamoja kwa shida na raha.
Saa zingine hata wewe utakuwa unajua utajua kufunga mdomo, si kuongeongea kila saa.
Mimi unajua leo sina maneno
Wasikize basi, wasikize.
Nitawasikiza kwa leo.
mingi,
Wasikize
Nitawasikiza kwa leo.
nakwambia tu. Upeleke kwa mganga, muongee mambo ya Grace.
kila siku.
Ile siku mambo ya Grace, mtoto wako, wachana mambo ya Grace aishi maisha yake.
Masikio ni yako ama ni yangu?
Sawa? Hata kama ni mtoto wako, mtoto wako. Wachana na mzee aishi peke yake maisha yake. Lakini wewe na huyu, nyinyi wote wawili mko kitu moja. Si ndio? Si unaenda kwa mganga?
Mimi sijawahi.
Ukupeleka mzee kwa mganga.
Mimi sijawahi.
Huyu amepeleka Grace. Hiyo maisha yenyu wote mkane mkubali.
Mimi nimepeleka Grace kwa mganga.
Mimi yule siku ule mtu atarudi kwa mganga hivi, kanyange tu miguu na mimi nitajua nitakupata hapo, hiyo siku ndio nitakumaliza. Lakini mambo ya Grace, hiyo mambo ingine Grace na babake, wachaneni na wao kabisa. Eh? Wewe na wewe kama uko na akili, nakwambia uko na akili. Eh? Akili yako kama unaitumia. Ukitaka kujua huyu ni nani, tuma Grace kwangu. Si mtoto wako?
Naam.
Ukitaka kujua huyu ni nani, ndio ufungue hiyo akili yako. Tuma Grace kwa ile siku nitatuma Grace kwako, ama ile siku utaambia Grace nataka kukuona, ukuje.
Yaani wewe unanishangaza wewe.
Hata kama unaenda wapi, hata kama ni nani anaenda, peleka hospitali kuja. Ndio nikuonyeshe huyu unasema ni Bashiri nani. Alikana kila kitu.
Na uko busy sana, unawasikiza kabisa.
Wewe
Unawasikiza, umetega masikio
bado
Naweza kuwa natumia
unawasikiza.
sijafika.
masikio yako.
Mimi Gidi naona nimemalizana na hawa watu.
Wewe ndo unaleta mashida hapa hata kwanza.
Nimemalizana na Grace mamake.
Shida na wewe umekuwa ukiniletea shida kwa nyumba.
Shida gani mimi nakuletea? Nilikwambia achana na mambo ya kina Grace usikii.
Grace mamako ndio huyu sasa.
Ah.
Upige story mamako kama amekubali, lakini ile siku nitamuita. Mimi wewe ndio nitatuma.
Ukuje na yeye. Hiyo siku.
Mimi siwezi endelea kuwasikiza.
Juu huyu mtu nimewaambia nyani ni ile ile, hata ubadilishe msitu atakuwa tu nyani.
Juu sasa mimi nasikiza nini hapa? Hii ni mambo yenu.
Na wewe
Utakaa chini.
Nikae chini na nini na mimi siwasikizi? Si ni mambo yenu.
urudi Mungu wako, wacha aende.
Wewe ongeeni.
Hatuna shughuli na yeye.
Ongeeni.
Na mimi
Umeamua kwa pande yao. Achana na mimi. Kuna kitu unanisaidia hata wewe.
si hivyo.
Kuna nini unanisaidia?
Mimi kuna yapi ya kuniambia mimi naondoka?
Wanawake, si shida. What's wrong with ladies?
Daktari, mimi nashukuru. At least umenifungua macho. Nimeona amerudi sawa.
Hata kushukuru kwangu si mimi nafaa kushukuru. Nashukuru Grace. Mimi niko niaba ya Grace, kama si Grace hata ungenipigia magoti ange ulia hata damu, mimi singekusaidia.
Grace mtoto wangu. Nashukuru. Ni Mungu tu akubariki na akuzidishie.
Hiyo imetoka kwa mdomo wako.
Imetoka kwangu mwanangu.
Dunia ni duara.
Grace, unajua unanga sauti, ongeza sauti kidogo.
Hiyo imetoka kwa mdomo ya madhe. Nye mambo hubadilika, kama ni madhe anaongea hiyo hadi ananibariki leo, si matusi.
Ni mimi nakubariki mwanangu.
Si hatuna mambo mengi. Si hiyo ndio ulikuwa unataka na ishafanyika. Saizi mtabaki mkiwa mnafurahia maisha yenu.
So Grace, unasikia?
Nimesikia.
Mimi nimefanya matendo yako kulingana na roho yako. Ile kitu iko ukae kujua hata madhi ukiona venye amekuwa ati shukurani. Bado ni ule ule tu. Ni ule ule mamako unajua. Na kama kuna Bashir hakuna siku atabadilika unless aingie dunia ingine. So mi Gidi, mi naomba niondoke. Hata nimejisqueeze kukuja. Naomba niondoke, mimi kuna mahali nikimbie.
Yeah.
Alafu simtabaki salama.
Yeah.
Ni mwalizana Mama Grace.
Yeah.
After that tutaongea baadaye. Mama Grace.
Okay.
Mimi nimeondoka. Lakini kama ukijua kitu moja ni nini?
Nashukuru.
Sikio la kufa alisikii dawa.
Wah, so Grace, hata ukiongea na madhe hapo kidogo, wacha niongeleshe daktari hapo. Kuna watu walikuwa wanamreach out but hawako wanampata. Wacha nimuongeleshe. Kuna watu wameniambia niongee naye. So acha ukiongea na mamako kidogo.
Kama leo tunaongea nini? Kwanza guy, umekuwa mwashi kwangu.
Pole mtoto wangu.
Na wewe
Sasa nasikia hata
unashindanga ukiniambia hapa kila siku umeniweka, ati pesa yako imeniweka. Pesa yako imeniweka na wewe ndio hii saa hii umeshikana na hao watu tena umeanza kusema oh, mimi mnanitengeneza, mnanitengeneza nini?
Bashir, hapa ni kwangu, nimekuweka kwangu.
Wewe unanitengeneza na nini? Kwako bila mimi hai, wewe unasema nini wewe?
Utaleta hiyo mdomo yako hapa.
Bila mimi ungekuwa umefika hapo.
Heshima muhimu.
Bila mimi ungekuwa umefika hapo, umeamua kurudi kwa familia.
Heshima muhimu. Nimekuambia.
Umesahau mimi ni familia, unaona ni kama ndio familia mtu.
Kama si huyu Grace ungekuwa mahali huko sahi.
Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi?
Kama si huyu Grace
Kwani mnataka kupigana?
Ningekuwa wapi wewe unasema nini wewe?
ungekuwa venye huko sahi.
Ningekuwa wapi wewe una
Si umetoka kuvaa madera hapo. Ukilala huko na kuku, sahi umeingiwa na kiburi.
Wacha nikwambie wewe.
Tena mumeanza kulala na
Unaona hiyo mtindo yenye umechukua na hiyo njia umechukua.
Ina nini?
Usije ukalia baadaye.
Unafikiri utanitisha?
Usije ukalia baadaye.
Unafikiri utanitisha?
Utalisema ni ungelijua. Utasema ungelijua.
Ningalijua nini?
Ni sawa, regrets come after. Endelea kufuata.
Ningalijua nini?
Ni huyu huyu si ni huyu ndio umeamua kufuata na huyu jamaa wake.
Jiji ama? Ni mtoto wangu, ni mtoto wangu.
Na ule ni jamaa amekuwa hapa.
Na kama si huyu Grace, kama si huyu Grace, hata huyo Ninja Man ungemuona hapa.
Wewe jisahau kabisa.
Na yeye mwenyewe ndiye amekurudisha venye huko. Muangalie, una adabu.
Endelea kujisahau.
Ndio hiyo hata haita change.
Hakuna kitu sasa unaweza niambia mimi.
Tungeacha tu aendelee kukuweka juu.
Huyu hata anafaa tu kukuchizi kabisa.
Sasa saa hii umetoka kusaidika, saa hii ndio ameanza tena
Amesaidika,
Kusaidiwa nini?
kuongea matusi.
amejaza tu kiburi kiburi.
Nimesaidiwa na nini? Wewe umenisaidia nini kwanza wewe? Mmenisaidia na nini na wewe na huyu mtoto wako mmenisaidia?
Umekuwa ukiishi kwako.
Kama si mashida, huyu ametoka majuu analetea mtoto. Wewe ndo huyu umeanza kufuatana na watu wa majuju hapa. Mimi
Heri hao watu wa majuju, lakini unaona wanakufanyia kitu ya maana.
wananifanyia nini?
Wewe mwenyewe si ulikuwa umechizi.
Nimechizi nini unanivalisha madera huko kama nimelala? Wewe hata yani una heshima hata kwa mume wako.
I wish hata watu wangekuchukua video wakuone venye umeishi.
Wewe jisikize vizuri sana wewe. Na nakwambia uta regret. Uta regret soon.
Heri tu hata ni regret.
Soon uta regret.
Wacha ni regret Bashir.
Utalia wewe.
Bro, unajua bibi yako ametoka kuomba msamaha hapa ndio utengeneze urudi normal.
Sawa.
Ana kiburi, ana jisti huyu mwanaume huyu.
Nitengenezwe nini sasa? Nitengenezwe mimi kwani nini?
Hey.
Nitengenezwe. Wewe uniangalie man, wewe uniangalie nitengenezwe nini?
Daktari angekuwa daktari angekuwa hajaenda
Nitengenezwe nini? Na akakutengenezwa mimi.
Huyu mtu alikuja hapa
amwache akiwa tu venye alikuwa tu.
Na daktari unajua amesema uko sure.
akikachokora. Na ndo huyu ako na mdomo hivi.
Unajua daktari amesema tu hivyo, hata hiyo kiburi haiwezi shuka na ni
Wa?
Mimi nilikuja hapa nikiwa chokora.
ukweli.
Ulikuwa unakaaje?
Muulize hata yeye tukipatana naye alinipata aje.
Hadi ulikuwa unanukisha mguu. Sijui socks ndo ilikuwa inachunga strungi.
Labda hata nyinyi labda hata ndo mmenisotesha. Nyinyi ndo mmenisotesha.
Una chako wewe?
Muulize akinipata nilikuwaje?
Una chako wewe?
Oh, una chako.
Eh.
Una chako na nini?
Si ndio? Mali niko kwangu.
Una nini? Kama si ya kuuza mashamba ni nini?
Haijalishi.
Saa hii ukatoka mjini utaishi wapi?
Wewe nikakutoa hapo utaenda kuishi wapi?
Umeanza kutoana nguo.
Unarudi tu kwa mavibanda huko ukalale huko.
Umesahau mimi ni mwanaume.
Wanaume wa wapi? Labda uende uwekwe na mama pia.
Haina shida. Haina shida.
Na mdomo sana wewe.
Wewe si uwekwe hata wewe.
Sijui hata tukurudishie kwa hiyo dera tena uishi kama mwanamke.
Jaribu tena siku nyingine.
Sawa.
Ili sasa hata watu tunawasaidia sisi tuwache tu waendelee kupigana.
Utashangaa.
Sasa unajua hatuwezi ingilia
Na wewe Grace.
Wewe
mapenzi.
Wachana mtoto wangu.
Na wewe mtoto wako nini na ni wewe mnashinda mkifuata hizi mashida zinaletwa na yeye.
No sim point. Kama si huyo Grace haungekuwa venye uko.
Mara si mtoto ni wangu, mara nimeiba mtoto, mara nimekuwa chizi, mara nimeenda kwa mganga.
Situletee mdomo. Na zitakurarukia bado.
Nyinyi? Sawa.
Bado zitakurarukia proper.
Ni sawa.
Hujakutana na uchizi vizuri.
Ni sawa. Ni sawa. Wacha waondoke. Wacha waondoke, tutadili na wewe.
Huku venye ulikuwa unakimbizana na majirani huku. Na adabu.
hata kusaidika ni ngumu hata.
Bro, yani umeamua kuonyesha bibi yako pembe after umesaidiwa.
Kusaidiwa nini? Kama si yani mimi nashangaa, si hivi majuzi huyu ametoka Germany na mtoi.
Sawa ni kama amesaidiwa.
Si hata tujakaa sana, oh Bashir ameiba mtoto. Hatujakaa sana, oh Bashir amekuwa chizi.
Si ajabu.
Hatujakaa sana, Bashir ameenda kwa mganga. Kwani huyu Bashir, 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 Bashir.
Si ajabu. Wewe inakaa mwenye alikulea hakukulea
Mi I'm tired man, mi nimechoka.
Na bibi yako venye anakutetea.
Kulelewa vizuri wewe.
Mtu mwenye hapa anaweza kutetea ni huyu bibi yako. Sisi stori zako tunazijua vizuri sana.
Akinitukana anitusi alafu nimtetee kwa leo.
Sasa si unajua venye mnaishi hapa, sasa unajua kwa ndoa kukosangi vitu kama hiyo, so unajua hiyo ni yako na yeye.
Ndio mnajuana.
So sisi hatuwezi ingilia madhi.
Hata hatuyuko huko.
I think sisi kazi yenye ilikuwa imetuleta hapa ilikuwa ukuje.
Wewe unajua imenigharimu nini?
Nikugharimu nini? Unaongeaga ni kama yaani unanionangaje wewe?
Okay, sawa. Sawa, wacha watoke. Ni kudiscipline proper wewe.
Yaani unaniona ni kama mimi, yani unaniona ni kama mimi ni mtu hivi hivi tu, ati imekugharimu nini? Ndio ufike hapa penye umefika, kama si mimi ungekuwa umefika hapa. Ulikuwa hata unajua madilas wa mashamba wewe?
Umenifikisha hapo na nini?
Si ulikuwa unahangaika huko huko hivyo mashinani ukienda kutafuta watu wa kuuza mashamba.
Oh.
Kama si mimi ungekuwa na hizi pesa saa hii.
Wewe huko kwenu watu wanauzaga hata wana mashamba ya kuuza. We?
Okay. Sawa.
Pole sana.
Afadhali mimi mwenye niko nayo hata hiyo ndogo kuliko wewe mwenye hauna saa hii.
Unaye umetoa wapi? Kama si pesa yangu. Kama si pesa yangu na mtoto wangu Grace, ungetoa wapi pesa?
Kwani ulinipata nikiwa bure wewe?
Ah, wewe ulikuwa broke.
We mama unaongea nini wewe?
Sasa bro, nikuulize, hata kama hukupata ukiwa bure, si pesa yenye ulikuwa nayo ilikuwa ni yenye ulikuwa Grace anakutumia?
Ah, wewe umeishi kukuwa broke wewe.
Ilikuwa investment yangu na yeye, na ilikuwa 50-50. The investment ilikuwa hivyo.
Alitoa wapi pesa?
Kila mtu alikuwa na share yake.
Ulitoa wapi pesa?
So mkiniambia hapa ati mimi oh Grace alinipea pesa, mara oh huyu ameniweka.
Wewe tapeli wa jiji wewe.
No.
Tapeli mkubwa wewe.
Sawa.
Tapeli mkuu.
Utatapeliwa basi.
Hey, hey.
Grace,
Hai.
Sisi
mimi sioni haja ya kukaa hapo, wacha tuache hii familia.
We.
Sisi tutaenda tu
We.
Sisi hebu wacha tuende sababu we.
juu sasa. Hapa hakuna kitu hata au waache wapigane.
We, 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 we.
So
Wacha wapigane, wewe si tunaenda tu.
Hebu hata akae na huko, huko.
Nyinyi bakini hapo na mpenzi
siku
Asinikaribie mimi.
wako
hizi ndio unawakaribisha tu, unawakaribisha tu, unawakaribisha shida kwa nyumba yako.
mkipigananga.
Unawakaribisha tu.
Heri hizo shida zikaribie, lakini ziniondolee
we
Nitaondoka, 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 nitaondoka.
malawama zingine. Ondoka hata wewe.
we mambo imechemuka, mambo imechemuka huko.
Ni sawa.
Wa watu wangu. Mambo ni yelele, mambo ni walala.
So watu wangu, mambo ndio hiyo, mambo imekuwa hivyo. Leo sisi ndio tumekuwa na Grace. Mambo haijakuwa rahisi venye tulikuwa tunafikiria. Mama Grace alikuwa ameomba huyu akuje ndio aone venye daktari anaweza saidia bwanake. Bwanake after amesaidiwa, bwanake yeye amemea pembe, which ni kitu daktari tu alikuwa amesema. Grace yeye amefanya tu ile tu ya sababu ya huruma, lakini malipo we. Grace, kumbe bwanako anapelekananga hivyo na mama.
We. Soko wapigane juu wao ndio walitafutana.
Hata ile heshima uko hapa ni bwana.
Hata sijui madhe. Madhe hata ile siku atajua huyo jamani nani, sidhani hiyo siku watakuwa pamoja. Ni venye tu bado hajai. Akili yake haijaifunguka. Acha tuwaache wapigane kama ni kupigana. Wenye ako na nguvu watashinda. Si hatuwezi wasaidia kama hata wanatoana nguo tukiwa hapo.
Watu wangu, so umesikia hiyo story venye The Bashil anabongesha mama huko. Na tena unajua hata ingekuwa tu ile heshima angeacha tuende ndio hizo story waache wakibonga. So watu wangu, wacha tufike hapo. Daktari yeye alikuja akajitoa sababu ako na shughuli mingi. Mimi sitaki kuingilia story na hii familia. Sababu madhe unajua pia yeye kuna venye wanga anaongea. So wacha tufike hapo, tupatane kwa next episode. Na before tumalize, mtoto wako aje? Before tumalize.
Sasa hii mtoto ako poa. Basi unaona leo nimemwacha, although singekuja kwa madhe na yeye juu hata sikuwa najua ananiitia nini. Lakini ako poa, siwezi complain.
Saa hii ako na nani?
Ako na bro, nimemwambia tu anishikie dakika kidogo nikimbie huku kwa madhe nisikie. Nilikuwa naogopa kukuja na yeye juu sikuwa najua madhe ananiitia nini.
Mzae na yeye anaendelea aje?
Mzae bado ako hospitali lakini sahii anaendelea poa. So hata I think by kesho anaweza toka.
So mambo iko hivyo, wacha si tutoke kwa hii himaya. Mambo huku tumeacha huko ndani kwa kuwa kumewaka moto. Tupatane kwa next episode.